Basi episode ya nambari 1 iliishia binti ameokolewa na Captain Lee. Sasa episode ya pili inaanzia hapo hapo, Captain Lee amembananisha ukutani. Alafu anaanza kwamba huyu binti atakuwa na shida gani? Sikasema yeye sio spy. Sasa inakuja tena nimemkuta yuko hapa. Binti akaanza kujibebisha ikiwaza kwamba hata kama yuko tough namna gani, nikimfanya hivi bado tu atalainika lainika. Anamwambia unajua nilipokuja kutoka hivi nikapoteza njia, nikaenda sehemu nikutana kimji, maana kashangaa kwamba kuna ng'ombe wa North Korea, kuna kina mama wa North Korea, ndio nikafika hapa nilipo. By the way, ni nyumba yako? Jamaa akaanza kuwaza, hivi huyu ni muue au nimpeleke katika interrogation team aweze kuulizwa ama nini? Lakini anyway, akaamua amwachie tu afu aendelee kumsaidia kwa ajili ya kugeuza katika nchi yao. The next day asubuhi, basi jamaa akawa amemtengenezea breakfast pale kwa ajili ya kula. Kisha akampatia mwanamama aweze kula. Mwanamama akaanza kupretend, unajua katika tamaduni zetu kule ambako nimetoka, inabidi kwa mfano chakula kama hivyo ukipika, mtu wa kwanza ambaye inabidi awe yule mwenyeji wa nyumba, maana hiyo ndo baraka. Captain Lee anamwambia, hivi unafanya hivyo kwa sababu unahisi kwamba naweza nikakuua kwa sumu katika hicho chakula? Binti anamwambia, lakini ndugu yangu, si unaelewa jinsi ambavyo na feel, yani kama ingekuwa ni wewe katika hali hii, si ungewaza tu hivyo hivyo rafiki yangu. Kwa hiyo wewe chukuliana tu na hali yangu. Captain Lee anamwambia, yani wewe umepaa na paraglide, kifaa ambacho hakina GPS, hakiwezi kuwa tracked. Umeanguka katika boda ya North Korea katika kipindi ambapo fence pamoja na electric wires zilikuwa hazifanyi kazi. Alafu unataka tu out of nowhere tu mimi nikutreat kama vile ni mtu wa kawaida tu. Alafu on top of that nimekuelekeza unarudije South Korea, lakini bado nimekukuta katika mipaka ya North Korea. Alafu atakiwa kama nikuchukulia kama mtu wa kawaida. Hivi kati ya mimi na wewe nani ambaye inabidi asimwamini mwenzake hapa sasa? Kwa basi wanaanza kubishana tena hapo, kurushana maneno namna ambavyo huyu sio spy na huyu jinsi anavyowaza kwamba huyu ni spy. Sasa wakati anaendelea kuongea, mara wakasikia geti linagongwa. Ile ametoka tu hivi getini aende kumfungulia mtu mlango, akakuta ni yule rafiki yake ambaye huwa anapenda kulewa lewa hivi. Anambia, si jamaa, ukatoka kule kwangu afu nikaona kama vile kwenye usomo katika chimney yako bana, nikaona moshi unatoka, nikajua bado umepika pika vitu vitamu. Sasa mzee anaangalia hivi aone vizuri, jamaa akaingia ndani akiwa anaogopa kwamba huyu mtu atamuona yule mwanamke. Anaambia, afu sasa kuhusu yule mwanamke, najua amekufa. Amekufa. Jana kuna ajali moja imetokea pale, akutokana na mwanamke ambaye haeleweki ni nani, akaonekana kabisa amekufa. Kwa hiyo ni huyo, wala hamna shida. Jamaa kama basi mambo sio mengi, basi sawa, kama ni hivyo basi sasa waweza kurejea, maana si umeshaona kwamba hamna shughuli hapa, unaweza kurejea tu. Ambia usijali, ndani nikakojua kwanza mara moja afu nitatoka, wala usijali. Sasa yuko pale anavua viatu kwa ajili ya kuingia ndani, bado anaendelea na mastori tu. Ah, unajua Captain Lee kuna haya na yale. Captain Lee akawa amekaa tu, anaanza kwamba disappointment ambayo ataiona pia atakapogeuka. Ili anageuka tu hivi, mwanamke yuko hapa. Sasa na mazoea kwamba alikuwa amefariki kwa kama ameshtuka kweli. Anamuuliza Captain Lee, huyu mwanamke wa South Korea anafanya nini hapa ndani kwako? Captain mwenyewe akashindwa hata cha kujibu. Kwa basi wakaingia ndani, wakaanza tena kubishana kama kawaida. Yule mwanamke anasema namna ambavyo ilikuwa nusu afariki, shukrani zote ziende kwake. Jamaa anambia, wewe hata kama ingekuwa ni wewe kwa nafasi ile ungefanyaje? Afu kwanza mwanamke wa South Korea amekuja umefika mpaka hapa katika nyumba hadi ya captain hivi hivi tu, afu nataka kutuambia kwamba sio spy. Binti anasema, jamani, mimi niseme mara ngapi? Mimi sio spy. Mimi tu nimekuja kwa bahati mbaya. Hamna, wewe paka shume, wewe ni spy bana. Afu kuna maeneo kibao ambayo tunaweza tukakuzika. Nani paka shume? Paka shume wewe mwenyewe. Mjinga kweli. Sasa watu ndio kuongea na kubishana, wakasikia tena hodi nyingine. Wamefika pale nje, Captain Lee anafungua mlango wake, wakawa ni wale wengine ambao ni wanajeshi ambao wako chini yake. Wamefika pale, wanaambia Captain, hivi umesikia habari nzuri kuhusu kule? Anaambia sio, sio za ukweli. Mwanamke ambaye alikuwa hafahamiki, sio za ukweli. Mara yule mwanamke akamwambia, ah jamani, ni nyinyi kumbe. Karibuni sana jamani, karibuni, karibuni, karibuni. Ndio kugundua kwamba kumbe mwanamke hakufa wala hakuishia kutorokea wapi, bali yuko ndani ya nyumba ya Captain Lee. Sasa kwa sababu hilo kosa la mwanamke kuwepo hapo walikuwa wamelifanya wote, ikabidi sasa wakae chini wa discuss namna ambavyo watamsaidia huyu mwanamke kuweza kurejea katika nchi yake. Kujaribu kufikiria njia kadhaa zikawa zote hazina matunda ya kueleweka. Lakini kijana mmoja ambaye alikuwa anatazama sinema ya drama jana akakumbuka, lakini nina uncle wangu mmoja huwa anafanya shughuli za boat to boat. Sasa wakamuuliza boat to boat ndo nini? Ni ile hali ya kwamba boti moja inatoka hapa kuelekea mbali zaidi katika bahari ambapo huwa inakutana na boti za kimataifa ambazo huwa zinapita kwa mbele huko zaidi. Kwa wanachokifanya wao, kama una mzigo wowote wa kutoka hapo North Korea ambao unataka uende sehemu nyingine, basi huwa wanapeleka katika hizo boti usiku, alafu boti ikiondoka ikutana na hizo boti za juu, wanawapa na kuwalipa, kisha wanaomba kwamba hizo boti ziweze kupeleka hiyo mizigo katika sehemu zingine ambapo wanakuwa wanaelekea. Sema shida ikawa moja, hiyo boti inaondoka siku 3 zijazo. Binti anasema, ah, siku 3 zijazo ni siku nyingi sana, mimi ninatamani kama niondoke mapema sana. Captain Lee anaambia una option mbili tu, ukubali hiyo njia ya boat to boat au nikuchukue mimi mwenyewe nikupeleke katika interrogation team uweze kuhoji. Ah, basi sawa, hamna shida, basi tafanya tu njia hiyo hiyo, hamna tabu. Basi baada hapo akaamua kupika tu na kupata chakula waweze kula, afu basi baada hapo Mambo mengine yaweze kuendelea. Captain Lee akawaelekeza watu wengine ambao hao ni wanajeshi wenzake kwamba tukishamaliza kula basi turejee katika posti zetu ama sehemu zetu za kulinda, tusio tumekaa sana huku maana itakuwa ni jao. Alafu wakamwambia binti ahakikishe kwamba anakaa kwa kujificha katika sehemu hiyo, asifanye chochote kile ambacho kita draw attention kwa watu. Sasa binti akasema sawa, mimi sina shida na hivyo, lakini ikitokea kama nimepata emergency afu inabidi niwapigie na watu wenyewe huku, sio sheria zetu, sio na simu, sio na nini, sasa mimi nitafanyaje? Basi Captain Lee akamwambia kama ni hivyo, kuna simu moja hapa ya mezani ipo. Katika hiyo simu unaweza ukanipigia mimi nikiwepo katika base kule, afu nitapokea. Cha msingi cha wewe kufanya katika hii simu, hii namba 5 ndio ambayo utaibonyeza. Ukiibonyeza tu inafika mpaka kule nilipo, lakini ni lazima ziwe simu ambazo zina udharura ndani yake. Yaani sio umenipigia tu mradi sijui siku yangu inaendaje, kuna dharura ndani yake. Mara simu ya kwanza ikaita. Unajua nilikuwa nawaza eti hivi kuna shower gel mahali popote? Jamaa ananiambia utatumia sabuni. Mara akapiga tena. Na shampoo je? Utatumia sabuni. Akapiga tena. Unajua nilikuwa nawaza hivi kuna ile mishumaa ambayo huwa inanukia nukia mara labda umeiweka. Akaambia mna mishumaa, wewe oga tu kawaida. Akakata. Mara ikapigwa tena. Unajua nashindwa kupata maji ya moto, nafanyaje? Ikabidi amuelekeze kwamba maji wabidi ukachemshe nje katika jiko, na ukishamaliza kuchemsha nje unayachukua ndio unaingia nayo kuoga bafuni. Binti akaona kama anaonewa vile, lakini akawa na namna ya kufanya, ikabidi afanye vile vile kama jinsi ambavyo alikuwa ameelekezwa. Kutoka hapo Captain Lee akapokea simu nyingine tena. Akaanza huyu binti ni vipi? Ile anaipokea hivi? Kumbe alikuwa ni mwanajeshi mwingine anampa taarifa kwamba bana, ile taarifa ambayo ukisikia asubuhi kwamba jana usiku kuna ajali imetokea, alafu moja kati ya watu waliofariki ni mwanamke. So the real issue ni kwamba unakumbuka wale Tomb Raiders ambao tulikuwa tumewakamata jana. Sasa ndo hao ambao walifariki katika ajali ya gari. Inaonekana kama vile ilikuwa very suspicious hivi. Yaani sio sema ambako gari inaweza kupata ajali kivi hivi. So kilichotokea ni hichi, jana wakati fence imepata matatizo, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamewakamata kwa kiachana huyu mwanamke ile asubuhi, ilikuwa ni watu kama watatu hivi ambao wao walikuwa wanafanya kazi ya kufukua makaburi ya watu katika sehemu ya North Korea. Kwa hiyo wakaamua kuwashika, wakawapeleka katika interrogation team, lakini sasa leo taarifa zimekuja kwamba wale watu wakati wanasafirishwa walifariki, alafu kufariki kwao ni kama vile kuna utata utata hivi. Kwa hiyo ikabidi Captain Lee atoke aende mpaka kwa wakuu wake. Kufika kule kwa wakuu, anaambia bwana, kitu kimetokea. Wale jamaa ambao tuliwakamata jana watatu wanaonekana kama vile wamefariki katika ajali, alafu ajali ambayo wamefariki nayo ni ajali ambayo kidogo kama vile sisi hatujaielewa, mimi na wenzangu. Wala kumbe usijali, haya mambo ya kawaida tutafanyia tu utafiti, hata usiwe na wasiwasi wala nini. Wakisha wakamruhusu aondoke. Jamaa alipoondoka wakaanza kuongea, afu aka jamaa kana kelele sana aka. Akabidi tukafanyie kitu aka, hebu tuchimbe mafaili yake yote afu tukafundishe adabu. Akasikana kana tuongelesha ongelesha tu wakati sisi ni makontao tumekaa jeshini kwa muda. Basi baada ya hapo siku ikasonga mpaka ikafika jioni. Sasa kumbe katika ule mji huwa ni utaratibu kwamba inapofika usiku tu basi taa ziweze kuzimwa, watu waweze kulala ili kesho wawe fresh kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo taa zikazimwa ghafla katika ule mji. Binti anaanza kushangaa, hey, hii ni surprise gani tena? Kuna sehemu Korea hii kuna umeme unakatika. Lakini kumbe ndio sheria ya hapo. Mara akasikia kama vile geti linafunguliwa, afu kuna mtu anaingia. Kujaribu mlango wa mbele ukawa umefungwa. Akaanza sasa kuzunguka kwenda mlango wa nyuma. Binti akaamua kushikilia vezi la ua ili akiingia tu amtonge nalo la kichwa. Lakini jamaa ameingia ndani hivi, anataka mtonge na kichwa. Akashangaa, ha, kumbe ni mwenye nyumba Captain Lee. Asa msa, binti unafanya nini? Anambia mimi sijaelewa, nimeshangaa tu umekatika, alafu mara mtu kaingia, ndio maana nimeogopa. Anambia ah, okay basi sawa nakuelewa usije. Sasa nimekuletea baadhi ya vifaa ambavyo ulikuwa unavihitaji, mafuta, sijui mishumaa, sijui shower gel na nini, ni vitakavyo kusaidia kwa usiku huu, lakini kesho inaweza ikawa ni safari ya kuondoka, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mambo yote yatakuwa shwari. Kisha baada hapo akawa anamuaga kwamba bana, mimi inabidi niwahi kuondoka, maana kesho asubuhi inabidi niwahi kukamata treni ya kwenda sehemu inaitwa Pyongyang. Mwana mama anashangaa, unabidi uende Pyongyang? Hata utarudi lini? Anaambia sijui, lakini kila laheri, maana nahisi mpaka utakapoondoka mimi nitakuwa sipo. Vijana wangu wale watakuja afu watahakikisha kusaidia mpaka wewe unapoondoka kwenda kupanda hiyo boti na kuelekea na mambo mengine. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala nini. Kisha huyo jamaa akaondoka zake. Basi asubuhi ilipofika, Captain Lee akachukua train mpaka kufika sehemu hiyo ambayo wanabidi aende. Kufika pale akakutana na askari mmoja akamsimamisha, afa anamuomba ile ID yake. Kumpa hivi akasoma jina lake pale kwamba Lee Jong Hyuk. Anapea bwana mdogo kumbe ndo wewe watokea polisi battalion huko katika boda si ndio? Anaambia yeye ndio. Basi sawa. Akamwambia rafiki yake kwamba bana huyu jamaa yuko hapa. Yule jamaa akaja pale kucheki hivi ID ni kweli ni yeye. Akamwambia haya ndugu yangu, hebu twende mahali fulani. Captain akawa anajiuliza, mimi jamani nimekuja hapa kwa sababu inabidi nifike katika Trial Bureau Investigation. Wanaambia mzee, usilete mambo mengi hapa, wewe ndio ambaye ndio kwa investigated huko. Kwa hiyo hebu twende zetu. Kwa basi wakamchukua na kumpeleka katika kichemba hicho. Kufika kule akawa yuko mmoja kati ya wale mashikaji wa wale jamaa ambao walienda kuwa visit jana na kuambia kwamba kuna watu ambao wametoroka na itabidi tufanye investigation kwao. Jamaa kwa kejeli sana, anambia bana, hujai kufika katika sehemu hii eh? Very bad for you. Sasa hapo kuna siti mbili tu, kuna hii hapa nioka mimi na hiyo kwenye mamikanda mikanda itabidi ukae wewe. Kwa basi ikabidi jamaa akalishwe pale afanze kuhojiwa kuhusu kesi za vijana watatu ambao ni wezi waliokamatwa jana katika boda alafu akakimbia na kufariki. Sasa jamaa anambia bana, kuna wale watu watatu ambao wamefariki. Nadhani kesi unaelewa vizuri. Anambia ndio, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kufanya investigation zaidi. Anaambia sikia kijana, wale watu uliowakamata wewe, yani hiyo division ambayo uliwakamata wewe unaongozwa nayo wewe, alafu sasa hivi wamepotea out of nowhere. Unafikiri sisi tutawaza nini kama sio kuwaza kwamba wewe ndio uliowapoteza? Anaambia mkuu, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kufanya investigation. Sasa fikiri nini nimetoka all the way kutoka boda mpaka hapa kwa ajili ya jambo gani? Nimekuja kufanya investigation. Mkuu anaambia kijana, wewe ni mjinga sana. Unafikiri kwamba sisi tunataka sio investigation zako sio nini? Kwa taarifa yako ni kwamba sisi hatuna haja ya evidence. Sisi tunaweza kutengeneza kesi kwa mtu yote ambaye tunamtaka. Anaambia ndio hivyo eh. Basi ndugu yangu itabidi uwe responsible kwa maneno ambayo umeyasema. Anaambia unasemaje wewe? Akamkwida ile jezi yake ya jeshi. Sasa upande wa pili wa chumba akaja ndio ameingia. Ameingia pale kwa bashasha sana na mbwembwe. Ehe. Ni mjinga gani ambaye ameleta tena mafujo fujo amemuingiza huko? Anaangalia hivi katika kioo, anamcheki. Hey, yule siri yule. Akatoka moja kwa moja mpaka pale chumba ambacho ile interrogation inafanyika. Jamaa anamsaluti hivi akampiga kibuti cha mguu. Una shida gani? Unamfanya nini huyu jamaa? Akamtoa pale kwa ustaarabu sana. Usalama kweli? Anambia mimi niko fresh kabisa, hamna shida. Akampiga tena kibuti huyo jamaa. Akamwambia haya jamani, huyu mpelekeni katika ofisi yangu, mweke katika sehemu nzuri. Kisha akamwangalia yule jamaa, anaambia ndugu yangu umeisha. Yaani wewe hesabu siku zako katika kufanya kazi serikalini. Huyu hapo ndio mtoto pekee wa Director of the General Political Bureau. Alafu kwa unamfanya nini huko? Yaani imekula kwako. Jamaa ndo kwanza kupanic. Unasemaje? Ikabidi jamaa ampigie simu yule muuni wake. Anaambia mwanangu, hivi hiyo mtu amenifanyia leo? Unataka mimi nikose kazi au? Jamaa anambia mtu ni pole pole. Shida nini? Shida nini? Hivi unajua kwamba nini nani? Uliangalia kwamba nini nani? Anaambia hamna, sikucheki ile sehemu ya selected people ilikuwa iko empty. Ilikuwa iko empty kwa sababu yule pale ni mtu ambaye anatoka katika influential family. Yule pale ni mtoto wa mkuu wa kazi. Sasa sikia, ili jambo likinuka tunaanguka wote, siku peke yangu. Basi huku nyumbani kwake na Captain Lee, wakali wanajeshi wengine wamekuja kwa mwanamama pale, wamempikia na viazi kabisa anakula. Sasa mwanamama akaanza kuuliza kwamba kwa nini nyinyi mko hapa wakati ni kama vile hakuna issue ya msingi sana. Anasema kwamba sisi tumepewa amri na captain kwamba tuje tukusaidie uweze kuondoka. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivi hivi, lazima tutafute sababu. Kwa hiyo ni kama vile tumekaa hapa tuseme kwamba tulikuwa tunarekebisha bomba ambalo lilikuwa linasumbua kule kwa nyumba ya Captain Lee, ili kwa namna hiyo basi iwe rahisi kwa sisi kuweza kukutorosha yeye. Kwa hiyo tunafanya manuva hapa, alafu tutaondoka tena, kisha tutarudi ndio tuweze kukuondoa. Kwa hiyo nipo kwa namna hiyo, wala hamna mambo mengi. Muda huo Captain yuko na yule kiongozi jenerali anamwambia namna ambavyo anahisi kwamba kuna jambo ambalo linaendelea, hasa akiwaza kwamba kuna ajali ambayo imetokea jana, alafu kwa namna ana suspect kwamba kuna watu ambao wamepanga hayo mambo mradi tu waweze kufanya mambo yao katika sehemu ya jeshi. Kwa mkaambia hamna shida, basi tutafanya namna hii tuweze kufanya search tujue kwamba nini ambacho kinaendelea. Sasa yule jamaa aliyepigiwa simu akaona namna pekee ya kuweza kufanya jamaa naye anguke, tufanye tu basi hata ka house search. Yaani haiwezekani kwamba ndio awe clean kiasi hicho, kwa tutafanya house search. Kwa hiyo basi wale mashikaji zake sasa wanatoka wanaendelea kupiga story, wanaingia katika sehemu ya kambi, akatoka mkuu wa kazi wa msaruti hivi, wameongea ongea. Mkuu anauliza mmetoka wapi? Anasema tunatoka kwa Captain D kurekebisha bomba la maji kwa linamsumbua. Anambia basi sawa, hamna shida. Mimi natoka sasa hivi ninaanza kwa ajili ya kufanya house search. Mkuu, house search unaenda kufanya sasa hivi? Sasa tunaenda tukaenda taasisi tutafuta teleport. Anambia hamna. Inabidi niende mwenyewe nikafanya house search. Alafu nijue kama kuna lolote katika watu ambao wanakaa katika sehemu hii ya polisi ama ni vipi. Wajamaa wakawa wamesha panic tayari kwa sababu wanajua kabisa kwamba wakienda kwa Captain Lee kuna mwanamke yupo kule. Alafu ni mwanamke wa South Korea. Basi walipoingia ndani wakampigia simu Captain Lee mapema sana. Wanaambia unajua nini Captain? Kuna house search ambayo ndio kufanyika hapa sio muda ambao hataki kutegemewa. Sasa shida ni moja. Yule mwanamama tuombe kwamba asipokee simu yoyote. Maana kwanza sisi hatuwezi kumpigia simu, afu namba mbili wewe haupo katika mji mwingine. Kuna maanisha kwamba sasa hivi kama tukipiga simu kwanza hazitoenda, afu namba mbili wale jamaa wakienda tu pale atahisi kwanza ni sisi. Kwa hiyo wafungulia tu inakuwa imeisha hiyo, atakamatwa. Kwa hiyo hapo sasa tunafanyaje mkuu? Ikabidi Captain Lee aombe gari kwa jenerali. Sasa jenerali kwa sababu ana heshima kwa baba yake na huyu Captain Lee, ikabidi ampe gari ya kipaumbele kabisa. Ina namba ya kueleweka, ina nyota moja, alafu imeanza na plate namba fulani moja kabisa kwamba hii ni gari ya serikali. Wakati anakatiza katika mabarabara ya Korea, kwanza alikuwa anapewa kipaumbele. Trafiki mwenyewe akasafisha magari ili jamaa apite kwa ajili ya kumwahi tu mwanamama. Na muda huu huku nyumbani tayari siku zilikuwa zimeendelea mpaka afika nyumba ya Captain Lee, na yule mwanamama akaisha kukamatwa kweli na askari wa pale. Sasa Wakaanza kumuuliza wewe ni nani? Kwa nini umejificha katika nyumba ya Captain Lee? Maana anajua kabisa kwamba Captain Lee ni mtu ambaye amenyoka, hawezi kufanya vitu vya kijinga. Lakini binti akawa hana cha kusema. Sasa watu wanaendelea kushangaa shangaa, ikawa imeingia gari moja ya serikali ina plate number 729 nyota 1. Alafu mtu anayeshuka ni Captain Lee. Yule jamaa ambaye hampendi mpendi akamkokia risasi afu akaweka katika kichwa cha binti. Jamaa anambia tu usiweke risasi katika kichwa cha mchumba wangu. Mpaka tunaanza kushangaa mchumba wake, yaani mchumba wake kivipi sasa? Yule askari anasema tu umesemaje? Mchumba wako?